Ni matumaini yangu kuwa u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Ernest Mangu amewataka wakazi wa jiji la Arusha na wananchi kwa ujumla kuondoa hofu juu ya hali ya usalama katika mji huo ambao kwa sasa umeendelea kukumbwa na matukio ya kulipuka kwa mabomu na kuondoa amani katika mji huo. Inspekta Mangu ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam leo wakati akimtambulisha kwa waandishi wa habari mkuu wa jeshi la polisi wa Namibia ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Majeshi ya Polisi kwa nchi zilizo kusini mwa Afrika SARPCCO, Inspekta Jenerali Sebastian.
Haya matukio yaliyotokea Arusha ni matukio tu ambayo sema tu hatujazoea mapya, lakini kila tukio lina sababu zake, sema tu yamefuatana, na tunaendelea kufanya uchunguzi. Tunazo taarifa ambazo tunazifanyia kazi na tuna uhakika wa kufanikiwa kuwapata wahusika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwahakikishia Watanzania na Wanaarusha in particular, watulie. Tunaendelea kufanya uchunguzi na tunazo taarifa ambazo tunazifuatilia. Tuna uhakika wa kudhibiti hiyo hali katika muda mfupi ujao.
Kwa upande wake, Inspekta Jenerali Sebastian Ndeitunga amesema kuwa SARPCCO imejipanga kusaidia kudhibiti uhalifu wote katika nchi wanachama, yakiwemo matukio ya kigaidi, na kwa sasa wanaangalia changamoto zilizopo huku mapambano yakiendelea.
Those are the challenges that we still need to be financially supported to ensure that we coordinate our intelligence in the region, to ensure that we have the necessary equipment, necessary training, and the public support.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuacha kulifumbia macho suala la kuongezeka kwa idadi ya watoto waliopo mitaani na wasio na malezi na badala yake ichukue hatua sasa ili kuepuka athari zinazoweza kusababishwa na uwepo wa watoto hao. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na walezi wa kituo cha watoto yatima cha New Hope Family Group wakati wakiongea na waandishi wa habari kuelezea changamoto walizonazo watoto wanaotolewa mitaani na kutunzwa katika kituo hicho.
Mimi sijasikia siku moja bungeni kwamba inapangwa bajeti kwa ajili ya kumaliza tatizo la watoto wa mtaani. Mungu anisaidie, sijasikia hicho kitu. Sijui labda kama I was blind na nilikuwa sisikii, wenzangu pengine mmepata kusikia na kuona, labda kuna hiyo budget inatengwa. Ifike mahala sasa serikali iamke. Inapoona kwamba kuna watu wako radhi kufanya hivi vitu kwa ajili ya hawa watoto, wasiwape mgongo, wasiwageuzie kisogo, ha? Watoe muda wao, watoke ofisini sasa, watembee kwenye hivi vituo waangalie. Watoke ofisini sasa, wakutane na wale watu ambao wako tayari kufanya kazi kuhakikisha kwamba hili tatizo tunaweza tukalimaliza. Ni kweli kulimaliza ni ngumu sana, lakini walau kwa namna fulani tuweze kulipunguza.
Kama serikali ingeweza kushirikiana na hao watoto, tungeweza kulipunguza tatizo la mtoto wa mtaani. Sababu kwanza ni aibu kuja unakuta watoto wamezagaa zagaa tu ovyo, inakuwa sio.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO Temeke limewataka wananchi na mamlaka kuchukua hatua za kuondoa vihatarishi vinavyoweza kusababisha athari za kulipuka kwa moto wa umeme. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam katika eneo la mwisho wa ukuta wa chuo cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kufuatia moto uliowaka na kuhatarisha usalama katika eneo hilo baada ya nyaya za umeme kuanguka kwa kusababishwa na nguzo kuwa duni.
Mazingira sio mazuri kwa sababu matairi yamewekwa chini ya laini, magari yamepaki chini ya laini, watu wanapika chini ya laini. Kwa hiyo hauwezi ukajua kwamba chanzo kilikuwa ni nini hasa, lakini tuna suspect kwamba kuna kitu kilifanyika chini, matairi yakashika moto yakaunguza mpaka nguzo za umeme na kupelekea nguzo kuanguka na nyaya pia kuharibika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.